Yo, kama unavyoona Shilole sasa anataka akale chakula kwa mama ntilie. Ehe. Anapitia wapi sasa? Twende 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 twende.
Tumuone Shilole jinsi ambavyo anamuungisha mama ntilie mwenzake ambaye pambana ili
Twende wewe, twende mbele. Twende twende, rekodi. Wewe rekodi. Yo, oh, piteni basi.
Pakua pakua mama.
Mpakulieni Shilole ili aweze kula.
Pita kwa mbele kwa mbele.
Wewe, pita pita.
Shilole, baba, hiki chakula unakinunua kwa
Yes.
Takinunua kwa 10,000.
10,000.
Mama, unauza chakula shilingi ngapi? Anauza 1500 ila mimi nanunua kwa 10,000 kwa plate.
Jamani, unakula nini na nini leo Shilole?
Kilichopo ndo sijajua, atatuonyesha.
Tuone mapishi ya mama ntilie mwenzake yakoje, lile shishi food, lile food letu la pale.
Analeta sahani. Sasa mmemtinga hapo, nadhani atapitaje?
Mimi nadhani Shilole tusogee huku tuone jinsi ambavyo kwenye mwanga hapa ndio kutakuwa vizuri zaidi. Shilole kama anavyoshuhudia hapa anakuja
Jamani pacha.
bana, inabidi tuweke mazingira mazuri. Unaona Shilole kwa mama ntilie unavyohangaika eh? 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 Na wewe ulianzia lakini huku, si ndio?
Nakumbuka.
Eh? Ilikuwa wapi? Hem, tukumbushe ilikuwa wapi hiyo?
Ilikuwa Igunga.
Igunga.
Ilikuwa kama hivi. Shoga yangu, pakua wali, samaki au nyama unayo, maharage, mchuzi fulani, pilipili lazima uniwekee.
Okay. Hapa kwa nini na nini?
Wali, samaki, maharage, dagaa, matembele. Vyote vilivyopoweka.
Shilole, kuna baadhi ya mastaa labda wanaogopa kuja kula sehemu kama hizi, lakini wewe ni moja kati ya mastaa ambao umejitoa, umeonyesha kwamba huku ndiko maisha ambako tulitokea na
Umemwonyesha? Ehe.
umekuja kula sehemu kama hii.
Kuna mabilioni ya hela. Kuna mabilioni ya hela. Au ni mimi nitakula chochote, nitakula. Jamani, maiki zitanitoa macho, nitashindwa kuona dada yenu. Na hii miwani nilovaa ni ya kisasa zaidi, ni kubwa kuliko macho yangu. Mama, leta wali tule mama. Jamani, by the way mimi sichaguagi kitu, napenda, na ndio maana nikasema nataka nile kwa mama lishe na nina njaa kweli. Mama, pilipili iko wapi?
Kwenye ndoo au hapa?
Hapa hapa.
Ndio maana Shilole waandishi wanakuangalia tuna sisi tunakuwa.
Bismillahi jamani.
Ananunua kwa 10,000 hiki chakula.
Chakula hiki nakinunua kwa 10,000, mama anasema uza elfu.
Cha moto, angalia kidogo. Ah, Mike.
Liko likoje? Chakula unakionaje Shilole?
Wallahi kitamu shoga yangu, nimetaka kunigwa. Na nilikuwa na njaa.
Pilipili ya kutengeneza.
Sasa nisikilize shoga yangu. Nipatie kama kuna soda yoyote ama maji.
Haya.
Alafu utawasikiliza hawa watu wote hapa kwa bili yangu.
Kwa 10,000, kwa 10,000 hiyo hiyo.
Hela, pesa, makaratasi.
Unajifunza nini kutoka kwenye chakula hichi cha wamama wa Karume hapa?
Kwanza umeona mazingira?
Yeah.
Mazingira haya ndio wanaishi binadamu wenzetu. Mama lishe mwenzangu pia yuko pale, unamwona yule? Anapambana, anapika chakula ili apate pesa asomeshe watoto wake na kukizi mahitaji mengine yoyote ya familia. Kwa hivyo, yuko wapi?
Aje aje.
Mimi
Kwa hivyo, nimetaka tu kuonyesha love ya kwamba mimi sio kwamba labda ni mtu wa thamani sana. Wa thamani ni Mungu peke yake. Ndio maana nimeona kuja kula chakula kwa mama lishe cha moto, unakiona?
Cha moto sana.
Hii lengo ni kumsupport tu yeye ili asione kwamba leo kwa mara ya kwanza Shilole kaja kula katika banda langu la chakula. Pia itamsaidia yeye kumtoa woga. Kwa hiyo jamani, tuwe tunawasaidia sana. Mimi natamani kuambia masta wenzangu, wao wanatembea tembea mitaa kama hii, kuna vitu vya kujifunza.
Mimi nadhani tumwache Shilole ale kwa sababu tukimuongelesha same time pia anakula inakuwa kama essence, si ndio?
Kuna kunigwa.
Umeona eh?
To be honest,
Mletee soda Shilole, mletee soda.
matangazo ya biashara.
Sawa sawa. Mapishi haya ya Ilala na mapishi ambayo unawapika wewe Shilole unayaonaje?
Chakula kitamu.
Chakula kitamu.
Wanajitahidi.
Wewe Mchaga?
Lakini pia
Wanajitahidi.
Mchaga?
kuna wadada ambao wanafanya kazi hapa.
Vipi?
Je, wanaweza kupata nafasi labda Shishi Food na vitu kama
Yes, kama mtu anahitaji kufanya kazi kwangu, unaenda Shishi Food pale kuna uongozi. Kama kuna nafasi za kazi wanapata. Yes, unajua mimi pale ninapendelea sana watoto wa kike. Shishi Food almost wafanyakazi 38. Wafanyakazi wote Wanne tu ndio wa kiume, wote waliobaki ni wa kike. Kwa sababu najua nikimsaidia mtoto wa kike atasaidia wenzie. Huo ndio ukweli. Na watoto wa kike wengi wanateseka sana. Kwa hiyo mimi nataka nisupport watoto wa kike kwa ujumla. Njoo ule. Mbona hauji kula shogangu?
Shilole, tumezungumzia masuala ya mazingira.
Umeshiba? Umeshiba Shilole?
Je, wewe kwako utatoa mchango gani? Kwa sababu tunaona mama ntilie wenzako wapo kwenye mazingira magumu hasa.
Tutajua jinsi gani ya kuboresha nakula mwanangu mike hiyo.
Sawa mama. Twende jibu swali sasa.
Mwache Shilole yale kwanza jamani, atanigwa.
Mwache kwanza ajibu swali.
Anakula same time tunamsemesha.
Kwanza ukashangaa sio kitamu. Hem, nionje afu nitakupa jibu.
Chakula ni kitamu hichi.
Cha moto, cha moto alafu.
Cha moto.
Kwa hivyo hivi mmeniulizaje?